Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote.
Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake mwingi na rehema zake kuwa nyingi, kwa jinsi ambavyo ameendelea kutulinda. Wiki iliyopita tulikuwa na mijadala mbalimbali na mada mbalimbali, na wiki hii tena Mungu ametuongoza kuwa na mijadala mbalimbali. Na kabla hatujaenda mbele, ningependa kuwapitisha katika mjadala kwanza, alafu tutaomba, tutaendelea na mjadala wa leo. Mada iliyopita ilikuwa inasema imani pale inapoonekana kutowezekana. Imani pale inapoonekana kutowezekana. Na fungu la ukalili ambayo tulikuwa katika ile mada yetu ilikuwa ni moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Hii ni Zaburi 119 fungu la 11. Hii ile mada ilitutaka kuweza kujikita katika neno la Mungu pekee. Yaani Biblia pekee ndio ilikuwa kitabu ambacho kilikuwa kikituongoza katika ile mada, na tuliweza kuangalia mafungu kadha kadha ambayo yalijengeka katika kitabu yakituonyesha jinsi gani ambavyo neno la Mungu linapaswa kuwa kiongozi cha maisha yetu. Na mwandishi alijaribu pia kutuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza kurithisha hii neno la Mungu kwa vizazi vingine kama ambavyo sisi tulivyoweza kurithishwa kupitia watu mbalimbali ambao waliweza kuihifadhi Biblia na kuitafasiri, wakiwemo wakina William, wakiwemo wakina Wycliffe ambao walifanya kazi kubwa, na somo likatutaka na sisi kuweza kuirithisha kwa jamii yetu. Unaweza ukaanza na familia yako, ukaanza na watu wanaokuzunguka, na vile vile tuliangalia pia kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa ni kusaidia mchakato mzima wa kulihifadhi neno la Mungu pamoja na tafasiri zake zote. Na tukaangalia jinsi gani ambavyo Roho wa Mungu aliweza kufanya kazi kubwa ya pekee. Na nakukaribisha pia leo katika mada ya leo ambayo tuna mada kubwa na nzuri inasema mashahidi wawili. Mashahidi wawili. Tutaenda kuangalia mashahidi wawili ni wakina nani. Na hiyo ndio mada ambayo tutajifunza. Na unapojiandaa ndugu mtazamaji, ningependa uandae Biblia yako, maana katika lesoni hii, katika mada hii tutajikita sana katika Ufunuo 11:3 hadi 6, tutajifunza Zekaria 4:14, tutajifunza Ufunuo 12:5 na 6 na 14 na 15, pia tutaangalia Danieli 7:25, pia tutaangalia Isaya 54:17 na Zaburi 119:89, na mwisho mada yetu tutaimaliza yote kwa ujumla kwa kuangalia kile kitabu cha Ufunuo 11:15 hadi 18. Kumbuka mada yetu ya leo inasema mashahidi wawili. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umeweza kutulinda. Sisi pamoja na watazamaji wetu tunataka kushirikiana katika mada ya leo ambapo tunaenda kuangalia mashahidi hao wawili. Tuwajue hao mashahidi wawili ni wakina nani na walifanya kazi gani na wanatusaidiaje katika maisha yetu ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi ukitufungua akili yetu na ukituongoza, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Tumekuwa na mada mbalimbali. Tumeangalia ile wiki tuliweza kuona ile mada ambayo ilikuwa inaongelea swala la imani, lakini leo tunaenda kuangalia mashahidi hao wawili. Tukiangalia katika Biblia, mwandishi amejaribu kutupatia katika mada ya leo kwamba fungu elekezi au fungu la ukalili. Kwa nini tunaita fungu la ukalili? Ni fungu ambalo angalau likae kila wiki. Tunahitaji kuwa na fungu ambalo unaliweka moyoni, unalihifadhi kwa ajili ya kukua kiroho. Na fungu elekezi la wiki hii ni Isaya 40 fungu la 8. Anasema, nyasi unyauka, huwa unyauka, lakini neno hili ambalo nimelishika, neno la Mungu wetu hudumu milele. Tutaenda kuangalia ili neno la Mungu ambalo mwandishi analiongelea hudumu milele, je, ni neno gani? Lakini tutaangalia pia mashahidi hao wawili ni nani katika wiki hii. Pamoja na kuangalia mashahidi hao ni nani, lakini hao mashahidi hao tunaenda kuangalia, je, walitoa ushuhuda kwa kipindi gani, nyakati gani ambazo waliweza kutoa ushahidi wao au ushuhuda wa kile ambacho ni kinaaminika cha ukweli. Tutaenda kuangalia pia, je, hawa mashahidi pamoja na kutoa ushuhuda, Je, hawa mashahidi waliuawa? Je, walikufa hawa mashahidi? Tutaenda kuangalia jinsi ambavyo waliweza kufa, lakini pamoja nao, je, lini walifufuliwa hao mashahidi? Mashahidi hao wawili jinsi ambavyo wameweza kufufuka. Kwa hiyo utaangalia mada yetu ya leo inaangazia jinsi gani ambavyo baada ya kifo cha wana matengenezo, katika mada ambazo zimepita ambazo tulijifunza, tuliona watu wengi ambao walikuwa na matengenezo katika kusimama katika kweli, waliweza kupitia mambo makubwa ambayo yalifikia wakapoteza maisha, lakini waliweza kusimama imara. Pamoja na yote hayo, lakini tunaweza kuona jinsi gani ambavyo waliweza kusimamisha mashahidi. Katika muhtasari huu, ningependa pia niwashirikishe rafiki zangu ambao niko pamoja nao waweze kutoa muhtasari wa nini ambacho tumekipata katika muhtasari huo, kabla hatujaenda kuangalia hao mashahidi ni wakina nani.
Kumekuwa na dhana nyingi kuhusu mashahidi. Kwanza mwandishi anatuambia ni mashahidi wawili. Sasa kwenye maandiko tunaona mashahidi ni wengi. Mwingine anaweza akasema ni wale wawili walikuwa na Yesu msalabani, maana walikuwa wawili pia. Mwingine atasema ni mbao mbili za Musa kwa sababu pia zilikuwa mbili. Sasa kumekuwa na mitazamo mingi, lakini kwa juma hili tunaenda kuangazia kwa kina ni nini maandiko yanasema. Tukizingatia neno yenyewe mashahidi, tunajua
Kwanza kabla tujaenda mbali, shahidi ni nani?
Nani?
Shahidi, mtu ukisikia shahidi.
Okay. Kwa namna ambavyo naweza nikaelewa kwa haraka, shahidi ni mtu ambaye kimsingi anakuwa ni mtu anayeshuhudia, tunavyoelewa, ameona tukio kwa bayana, anadhihirisha ushahidi wake, anauleta kwa kile ambacho sio tu amekisikia, amekiona na kukisikia. Kwa ni mtu ambaye alikuwepo eneo la tukio akishuhudia tukio fulani likitukia, ndipo anatujuza nini kilitokea.
Na mtazamaji utagundua kwamba mahakamani ni sehemu ambayo watu wanapeleka mashahidi. Na shahidi huwa anaapishwa mahakamani kwamba nitasema ukweli, ukweli mtupu, na Mungu nisaidie. Kama ni Mkristo atasema Mungu nisaidie akiwa ameinua Biblia juu. Akiwa ni Muislamu atasema, atainua Qur'ani juu, atasema Mungu nisaidie, akionyesha kwamba kile ambacho anaenda kukisema ni kitu ambacho amekishuhudia na kukiona. Kwa hiyo anaenda kutoa picha kwa ya kile ambacho amekiona kwa wale ambao hawakuwepo. Kwa hiyo labda unaweza ukaendelea kabla hatujasonga mbele kidogo.
Asante. Kwa nadhani tumesaidiwa kupata maana ya mashahidi. Sasa kumekuwa na mashahidi wengi wawili wawili, lakini kwa juma hili tunaenda kuona ni kwa jinsi gani sasa hawa mashahidi wawili ni wakina nani hasa. Fungu la ukalia ametupa mwangaza tu fulani kwamba majani na nyasi, maua hukauka, lakini anasema neno la Mungu litasimama. Je, inawezekana neno la Mungu likawa ndiye shahidi? Pengine wenzangu msaidie katika inawezekanaje? Labda ni maandiko matakatifu yakawa shahidi, na kwa nini anasema wawili kati tunajua neno la Mungu ni moja? Sisi tulikuwa tumepata nini pengine?
Nahisi hapo tunataka kuiuliza Biblia. Unajua, tukiuliza Biblia itatuambia vizuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutajikita katika maswali kadha kadha ambayo tunayo, ambayo tumeibua, lakini tutajipeleka katika mafungu ambayo yatatusaidia kuweza kuleta picha nzuri ya nini ambacho tunaenda kukijadili. Sasa twende katika ile Ufunuo 11:3 hadi 6. Pia tutaangalia na kitabu cha Zekaria na Zekaria. Hebu tuanze na hapa, nishafungua Zekaria, tuangalie Zekaria kuanzia hapa 2 kwenda mbele. Anasema, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake, taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta. Mafuta pigia mstari, kinara pigia mstari. Taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika alisema nami, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Tutaenda kuangalia pia kwa neno la Bwana. Hili ndio neno la Bwana. Hebu pigia neno la Bwana. Twende katika pia Ufunuo, hiyo ni Ufunuo 11.
Tukianza na ile fungu la 3 na kuendelea, anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Hapo ndipo kichwa na mada yetu ya leo imejengeka. Anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 260,000 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara. Utagundua kitu ambacho nataka kuanza kumwambia mtazamaji, atagundua kwamba Ufunuo 11 inatafasiri Zekaria.
Sahihi.
Yaani inatoa, labda nirudie ili aone kwamba, ili asikie kwamba nami nitaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 260,000 hali wamevikwa magunia. Tutaenda kuangalia magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili ambayo tulisoma katika kile Zekaria, na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri za kufunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku ya unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Sasa kabla sijawaruhusu hao wachangiaji, na ndugu mtazamaji unaotufuatilia, tunaendelea kualika kwa ajili ya kukomenti katika namba ambazo zinapita katika skrini yako katika mada hii ya leo, mada ambayo inasema mashahidi wawili. Kabla sijawaruhusu, ningependa kuangalia sifa chache, sifa tano hivi, sifa tano ambazo zimeelezwa katika hii Ufunuo 11:3 na 6, kisha nitaruhusu wachangiaji waweze kueleza hizi sifa ni zipi. Ameongea katika ile Ufunuo 11:3, wamevaa nguo za magunia. Kuvaa nguo za magunia ni nini? Yaani tutaangalia ni Biblia ilihifadhiwa katika nyakati za shida. Ndio hiyo tunasema kuvaa nguo za magunia kama inavyosema katika Ufunuo 11:3. Lakini wanasimama mbele za Mungu katika hiyo Ufunuo 11:4. Yaani Mungu akuruhusu neno lake lipotee, aliendelea kulihifadhi neno lake. Lakini ikiwa mtu anataka kuwadhuru, moto hutoka kwao. Hiyo ni fungu la 5. Lakini anasema ujumbe wa kibiblia unakula adui zake, kama ambavyo utasoma kwa muda wako ndugu mtazamaji katika ile Yeremia 5:14. Lakini sifa ya 4, wanafunga anga ili mvua isinyeshe. Anayekataa Biblia ananyimwa mvua ya Roho Mtakatifu, yani mafuta. Na utagundua pia kuna kisa cha Musa na kuna kisa cha Elia mtumishi wa Mungu, jinsi alivyofanya kwa neno la Mungu. Lakini wanageuza maji kuwa damu na kusababisha mapigo. Hii ni wale wanaojifunza Biblia waliokolewa kutoka kwa mapigo na giza la kiroho la zama za kati. Hizo ndio baadhi ya sifa tano. Niwakaribishe katika mjadala wetu kabla hatujaweza kuhitimisha.
Asante. Jambo ambalo nimeliona huko ukichangia tukisoma maandiko, tumeona Agano la Kale na Agano Jipya kama kwenye Zakaria na Ufunuo, wote wanatangaza habari zile zile, zina uwiano kabisa. Kwa hivyo tunaona mpaka saa hizi mashahidi wawili, kumbe sasa ni Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano Jipya.
Sasa amesema kwamba pia wanaweza wakawa na uwezo wa kufunga anga na mapigo yakatokea. Ni kweli kwamba wakati wa Agano la Kale mtumishi wa Mungu alitabiri hizi habari kwamba mvua haitanyesha. Nadhani kwa miaka 3.5 alitangaza hivyo, haitanyesha kwa neno la Mungu kama ulivyosema mwanzo. Lakini pia wakati wa Musa ni wakati wa mapigo 10 akasema Bwana Mungu amenituma, usipowapa ruhusa watu pigo fulani litatukia. Tunaona habari ya pigo la damu, habari la giza, wana wa uzaliwa wa kwanza walikuwa wamekufa. Hizo zote ni habari zipo Agano la Kale. Tunaona pia Agano Jipya linadhihirisha kwa wazi kwamba ni habari za kweli. Sasa nilikuwa nafikiri kama ni Agano la Kale na Agano Jipya, maandiko yanasemaje? Basi ni kweli hawa ndio mashahidi wawili. Wakati fulani ukiangalia kwenye Waebrania 4 mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Anazungumzia habari za pande mbili pia. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo Na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ndio maana wanakuwa mashahidi, kwa sababu wanatambua makusudi ya nini?
Ya moyo.
Ya mioyo. Sasa wakati fulani pia Yesu alizungumza hizi habari. Tunapoangalia mashahidi hao wawili, Yesu alisema kwenye Mathayo 14, 24, Mathayo samani ni Yohana 5:39, anasema mnachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba mna uzima milele ndani yake. Hayo ndio yanayoshuhudia mimi. Kwa hiyo nimeona kumbe mashahidi wawili ni maandiko matakatifu. Agano la Kale na Agano Jipya havina upingano wote ule, vinaendana kwa pamoja.
Asante, asante. Kaka Julius, nini ambacho unaweza ukakisema tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu?
Nashukuru sana mwenyekiti. Hapa kuhusu mashahidi wawili, labda tu niunganishe alichosema mwenyekiti pamoja na ndugu yangu kwamba neno la Mungu, kwa nini tunasema kwamba neno la Mungu, Agano Jipya na la Kale, huwa ndio mashahidi? Kwa ushuhuda tunaopata kutoka katika Ufunuo 11, tunaamini kwamba neno la Mungu ndio mashahidi wawili, kwa sababu kwanza Ufunuo 11:3 inasema kwamba hiyo ndio kinara cha taa kinachosimama mbele za Bwana. Na ukisoma Zaburi ya 119 aya ya 105, Daudi anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kumbe neno la Mungu ndio inaangaza. Lakini pia tukisoma kwenye Ufunuo 11 tunaona kwamba hili neno la mamlaka ya kuamuru majanga yote yatokee kwa maadui zake au kwa dunia wakati fulani. Na mwenyekiti alitangulia kusema habari za Musa na Elia walivyosema kwa neno la Mungu majanga yalitokea, iwe ni katika nchi ya Misri au pia katika nchi ya Israeli pale mvua ilivyosimama miaka 3.5. Lakini hapo hapo kwamba hili neno la Mungu lina nguvu, Yeremia katika Yeremia 5:14 Mungu anamwambia kwamba nitalifanya neno langu kuwa kama moto kinywani mwako. Kumbe hili neno lina mamlaka kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo 11. Lakini pia nimalizie na alichosema rafiki yangu. Yesu alithibitisha pia kwamba Agano Jipya na la Kale vyote vinamshuhudia na vyote vinapaswa kuwa mashahidi kwa ulimwengu wote. Yohana 5:33 alitangulia kusema kwamba Yesu anasema kwamba vinamshuhudia yeye. Lakini pia ukisoma Mathayo 24 mstari wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Ikiwa habari njema, yani injili, itahubiriwa na Agano la Kale pia ni ushuhuda, yani kumbe vyote vinamshuhudia mmoja, yani Kristo. Kumbe kwa mujibu wa maandiko basi tunaamini kwamba neno la Mungu, Agano Jipya na la Kale, ndio mashahidi wawili ambao wanazungumza.
Asante sana, asante. Tunapoelekea mwisho kabisa, utaona tumeweza kusoma kitabu cha Ufunuo. Hii Ufunuo ni Agano Jipya. Na tumesoma kitabu cha Zekaria, hii ni Agano la Kale. Na ukaona jinsi gani ambavyo kitabu cha Ufunuo kinatoa tafasiri ya hiyo Zekaria ambayo nilisoma Zekaria 4 inakuja kutafasiriwa katika Zekaria 11. Utaona hawa mashahidi wawili jinsi ambavyo wanafanya kazi yao kwa ufanisi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika mjadala na mada pendwa siku ya leo. Nikukaribishe pia katika mada ya kesho. Kesho tutakuwa na mada ya pekee ambayo tutaenda kuangalia vipindi vya wakati wa kinabii ambavyo hawa mashahidi wawili ambao tumewajifunza leo vitaenda kuvisema. Tutaangalia shahidi mmoja akisema kitu kile kile na shahidi mwingine atasema kitu kile kile. Mungu akubariki sana na uendelee kuwa pamoja nasi. Tunakualika siku ya kesho tena. Namkaribisha kaka Julius kwa ajili ya ombi la kufunga.
Basi tuombe. Baba Mfalme Mtakatifu, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Endelea kutufanya tuelewe na kuyaishi maneno yako. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.